Na kwa nini wale walikuwa wakanjo, wale walikuwa on duty wameepa wakati wameona amejinyonga? Imekuwa huzuni sana kwa watu wa Machakos kuona kitendo kama hiyo ikitendeka hapa. Ile twauliza kwa upole na unyenyekevu kwa serikali ile iko hapa ya Machakos, tunataka kujua kwa nini wale walikuwa wakanzo wamemshika, wamehepa wakati serikali imekuja. Wangetulia watuelezee kinangaombanga ni nini imeendelea na ni nini imefanyika, si ni kweli?
Kama hawa askari wa county government walipelekwa katika masomo wakiajiriwa, mbona waweke mtu seli akiwa na mshipi ndani ya seli? Kwa sababu kijana wetu amejinyonga na mshipi wake. Swali la pili, namna gani mtu anawekwa kwa seli na anaachwa bila ulinzi wowote? Akijinyonga, wenye walikuwa wameshika doria walikuwa wapi?
Certain procedures and protocols that need to be followed, and what the police will be doing is to establish whether such protocols were followed to the letter, and in order that may be done to the fullest extent possible, we as a county government have interdicted the officer who was involved in this pending investigations.
Ile iko kwa sasa tunaendelea na kufanya uchunguzi baina yetu na Kenya Police. Wamekuwa pale, watu wa DCIO wamechukua mwili pamoja na OCS na uchunguzi umeanza.